Mungu anapenda watu wanaomuomba, watu wenye sala, watu ambao wanajitoa kwa Mungu, watu ambao hawategemei akili zao peke yake, bali wanategemea uwezo na nguvu za Mungu. Shule ya wasichana ya Josiah ni watu kama hao wanaomtegemea Mungu. Kila nilipofika mahali hapa nilikuta watumishi wa Mungu, maaskofu, mashehe na wengine wengi, wachungaji, mapadri, wakizunguka shule hii, mahali ambapo Mungu anatamalaki kila siku. Wachungaji wenzangu, mapadri wenzangu, mashehe, tusiwaache watu wa jinsi hii, kwa sababu ni taasisi chache sana za binafsi zinazomtanguliza Mungu kwa ibada. Ni taasisi chache, na Josiah Sekondari ni miongoni mwao. Hatushangai jinsi Mungu alivyokuwa karibu nanyi, na ndio maana mafanikio mengi tunayaona. Kama wana wa Israeli walivyowashinda Wafilisti, mtaendelea kushinda na zaidi ya kushinda. Zaburi ya 145 na mstari wa 18, mwimba Zaburi anatudhihirishia kabisa kwamba Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Mungu hayuko mbali na shule hii, kwa sababu mnamwita kwa uaminifu, naye atatenda na atatenda sana. Nimeshangaa sana nilipokuwa najiandaa kuja katika tukio hili, mkuu wa shule, headmistress, alisema wanachotaka leo ni kumtukuza Mungu zaidi na zaidi, na ndio maana wakasema tunataka kuwa na ibada ili mtukuze Mungu. Katika miaka hii 15 tumemwona Mungu, na tunataka tutumie muda mrefu katika ibada. Mimi nawaambia shule hii, kwa nia yenu hiyo na tamko lilosemwa na kiongozi wenu wa shule, Mungu hatawaacha hivi hivi, atakuwa na ninyi. Mabinti mnaosoma mahali hapa, wekeni ukaribu na Yesu akaaye mbinguni. Marafiki wa dunia hii ni wa muda na wa kitambo, tena hawaaminiki. Lakini Yesu huyu akaaye mbinguni, yeye amekuwa mwaminifu kizazi na kizazi. Kaeni naye, zungumzeni naye. Wamiliki wa shule hii na viongozi mbalimbali, wazazi, endeleeni kumuomba Mungu. Kama ametuwezesha katika miaka hii 15, atuwezeshe tena katika miaka 100 ijayo.
Shule hii pia iwe kielelezo pia cha Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, akiendeleza kuweka mazingira mazuri ya kusoma, akiendelea kuangalia kwamba mtoto wa kike aendelee kusoma vizuri. Na sisi Josiah pia, hebu muendelee kuibeba hiyo sifa, tuendelee kumsaidia sana Mheshimiwa Rais kwamba vile anavyosisitiza kwetu, na sisi tuwe mchango pia wa kuendeleza yale maono yake ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais kwa kitu ambacho hakikuwepo zamani na sasa kipo, ameendelea kusema hata binti kama atapata shida darasani, akapata shida ya ujauzito, basi aende ajifungue arudi darasani, kitu ambacho hakikuwepo huko nyuma na kitu ambacho sio kizuri sana. Mheshimiwa Rais akilisema sio kwamba anasisitiza basi hebu tulipate na tuendelee kusoma. Hapana, tuendelee kumheshimu Mheshimiwa Rais kwa kauli anazozisema pia, lakini tuendelee kukaa vizuri ili tumalize vizuri. Haya mambo ya familia tutayakuta huko baadaye.
Tumeshuhudia wasichana wadogo wakikua, wakibadilishwa kuwa wanawake jasiri, Viongozi wa kesho na mashuhuda wa elimu bora yenye maadili kutoka shule ya sekondari ya wasichana Josiah. Hii ni urithi tunaojenga kwa taifa na kwa vizazi vijavyo. Na sasa tunapoelekea miaka ijayo, tuendelee kushirikiana kwa mshikamano, tukijitahidi kuboresha zaidi elimu, maadili na huduma zetu, tukiwa na imani kuwa kile tulichokianzisha Mungu atakikamilisha. Ndugu mgeni rasmi, kwa hakika safari ya miaka 15 ni ushuhuda wa uaminifu wa Mungu kwetu na mshikamano wa taifa letu. Leo tumesimama hapa si kwa nguvu zetu, bali kwa neema ya Mungu na kwa kila mchango wa mmoja wenu. Kwa namna ya pekee na washukuru viongozi wa dini, serikali na wadau wote mliotuunga mkono katika safari hii. Michango yenu imeacha alama ya kudumu katika historia ya shule yetu. Aidha, shukrani nyingi ni kwa benki ya CRDB ambayo imekuwa mwezeshaji mkubwa kwa kutoa mikopo ya ujenzi.